Ni Abuujdawi Online TV. AJ Online TV.
Tuendeleeni kuacha mambo ya ovyo. Kuna mambo mengi ya ovyo leo, mambo ya watu kuendeana kinyume yamekuwa mengi. Alliwat, liwat imekuwa kama kitu cha fashion, liwat imekuwa kitu cha kawaida. Sheikh, umma huu umeharibika, umekuwa na liwat. Jamani, hamjasoma Qur'ani mkaona adhabu ya watu walioadhibiwa kwa sababu ya liwati. Wajaala aliyaha safilaha, hamjasoma. Mwenyezi Mungu ameipindua miji upside down. Mji amekuja Jibril katika mji wa Sodoma na Gomora, kisha akatia ukucha akapanda nao mpaka juu. Kaja Jibril kwa ajili ya kuangamiza wale watu kaumu Lut wenye kufanya vitendo vya ovyo. Akampitia Nabiullah Ibrahim akambashiria kwamba utapata mtoto. Yakapita yaliyopita, tunaja kueleza hapo. Kisha akaendelea safari yake. Alipoingia kwa Nabiullah Lut, amekaa ndani, mamende wa mji wameshasikia kumekuja watu wazuri, wakaja moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Nabiullah Lut. Ikawa Nabiullah Lut mzee wa watu anagombana nao mlangoni, wale mabwana wanataka kuingia, yeye anazuia usiingie, kwa sababu anajua tabia zao. Waambia, we Luti, fungua mlango huo, kumekuja watu wa kisawasawa, watakutuambia nini bwana? Akamwambia, bwana, hawa hawamihusu wale watoto wa kike wa mji huu ndio ambao ni halali kwenu nyinyi kuwaoa, msilete mambo yenu ya ufisadi hapa. Wala ta'sau fil ardi mufsidin, msieneze ufisadi katika nchi. Akasema, wewe tuambie chochote Luti, fungua, usipofungua utafungua kwa nguvu. Akawa anabishana nao nguvu pale katika mlango. Jibril anaona, Jibril na wenzake waliofuatana nao katika malaika watatu anaona. Baadaye Jibril akamwambia Lut, wafungulie, hawana neno, wafungulie, hawana neno hao, wafungulie tu. Sio ni wafungulie tu. Wakafunguliwa. Alipofunguliwa mlango ile wanaingia tu namna hiyo, Jibril akapiga ubawa kwenye macho yao, kwa macho wote, kapiga kelele tu, wanatoka, wako katika hali mbaya. Kisha ndio akamwambia, toka wewe na watu wako, ondoka, tutakuangamiza huu mji. Maneno yenyewe ni marefu, nazungumza kwa ufupi, lakini kwa ufupi aliuchukua mji mzima akaenda nao juu mpaka upeo wa mbingu, kisha akaugeuza hivi, yani kama kwamba vichwa vinatazama chini, miguu juu. Lakini watu wa kijiji kingine wamesikia ng'ombe nani, mbuzi wanalia, kondoo wanalia, ngamia wanalia, punda wanalia, kokoliko me juu. Jamani, kuna nini? Mbona tusikia mbuzi na majogoo nini kule juu? Hawana habari. Kisha Jibril akawaachia, kuwaachia, ukaja ukapiga lile pande la mji lote, likapiga mara moja tu, pu, mji hakuna. Yani kama hii daa iende juu alafu iachiwe, alafu inakuwa kama hakuna mji. Ka'an lam yaghnau bil ams, utafikiria jana walikuwa hawako, kumbe walikuwa wanafanya biashara zao, wanakopa, wanakopesha, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa mara moja wameangamiza, ikawa hakuna jambo. Leo katika Qur'ani kuna simulizi tu, hampiti katika miji hiyo mkaona. Jamani, ile Mungu hawezi kuwa radhi kama mitendo kama namna ile. Lazima tukatazeni, mashehe, fanyeni kazi ya kukataza misikitini, katika hutuba zenu, katika hadhara zenu, mnapokuja katika hadhara semeni vitu vya namna hiyo. Hapana ruhusa kwa mwanachuoni jambo baya linafanyika afu natazama tu, haiwezekani. Lazima tuseme, tutaangamia sote. Innal balaa idha nazal ya ummu taliha minhum wa salih. Ndio adhabu Mungu akitaka kuiteremsha hapa, si kwa sababu wewe unaswali sana, unasimama usiku mno, unafunga kila siku Jumatatu Alhamisi, si kitu gani? Mungu atazami hayo, si utakwenda peponi? Mwenyezi Mungu analeta adhabu inamwenea yule mtu mbaya, na wewe mwema ambaye umemwachia yule mbaya aendelee na mambo kama yale, pia inakuenea. Ndio maana ikawa kuna kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, asili yake ni hiyo, na hayo ndio alikuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema laana Allahu man amila amala qaumi Lut. Tafasiri wenyewe tena, wana watu wote mnajua Kiarabu. Hatari hiyo. Tuacheni vitu vya namna hiyo. Kuna vitu Mwenyezi Mungu hataki, lazima na misaliti na ufukara, ukame, nini. Wataomba mashehe, wataomba kila kitu. Watu Mungu anatazama tu hivi hivi. Hii ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tuzisaidie dua zetu kwa kuacha maasi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.